Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu.
No justice! No peace! No justice! No peace!
Maelfu waendelea na maandamano kote Marekani kwa siku ya 8 sasa kufuatia kifo cha George Floyd akiwa amekamatwa na polisi. Familia ya mwanafunzi wa miaka 22 aliyeuawa kanisani Nigeria yazungumza na BBC. Tunaangalia namna Uturuki ambayo wakati mmoja ilikuwa na idadi ya maambukizi yaliyoenea kwa kasi sasa inaonekana kufanikiwa kudhibiti mlipuko wa korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Tunaanza na Marekani ambapo maelfu ya watu wameandamana, wengi wao kwa amani, nchini kote kwa siku ya 8 mfululizo kufuatia kuuawa kwa Marekani mweusi George Floyd akiwa mikononi mwa polisi. Wengi walikiuka sharti la marufuku ya kutoka nje katika miji tofauti lililotolewa baada ya kutokea ghasia na uporaji wa mali katika baadhi ya maeneo Jumatatu usiku. Mjini Houston, Texas, nyumbani kwa George Floyd, ndugu zake waliungana na watu 60,000 waliokuwa wamekusanyika kumkumbuka. Zuhura Yunus anaripoti.
Huko Portland, Oregon, maelfu ya waandamanaji wamejilaza chini, mikono wameibana nyuma migongo yao kwa takriban dakika 9, muda ambao George Floyd, Marekani mweusi, alipobanwa kwa goti na polisi mzungu kwenye shingo yake, akibembeleza aachiwe kupumua mpaka pumzi zikasita. Ilikuwa ni ukumbusho mzito kwa Marekani na dunia wa mambo yanayoendelea. Huku kukiwa na marufuku ya kutotoka usiku, polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji waliobaki, lakini ghasia zinaonekana kupungua nchini kote. Mjini Washington, athari yake nayo ilikuwa nzito. Jeshi lisambazwa kwenye eneo la kumbukumbu la Lincoln kupambana na maandamano ya amani. Yaliisha kabla saa 1 usiku. Ilikuwa baada ya jua kuzama ndio wale waliobaki mitaani, hasa karibu na ikulu ya White House, ndio wakarushiwa mabomu ya kutoa machozi, ambapo Rais Trump anatuhumiwa kugawanya taifa kila leo. Mfululizo wa habari za mashambulio ya kikatili dhidi ya vyombo vya habari ulishamiri wiki nzima iliyopita. Mpiga picha BBC alivamiwa na polisi. Mpiga picha Australia naye alipigwa ngumi na polisi. Mwandishi wa Kijerumani alipigwa risasi za marisawa na polisi. Kwa kiwango gani vita virefu vya Rais Trump dhidi ya waandishi wa habari inaweza kuwa kigezo? Sasa ana tweet akisema, inachefua kutazama vyombo vya habari vyenye taarifa zisizo na uwiano na uongo, zenye kuegemea msimamo mkali wa mrengo wa kushoto, waporaji na majambazi wanaurarua miji yetu inayoendeshwa kwa demokrasia za kiliberali. Ni kama vile wote wanafanya kazi pamoja. Huko Minneapolis Ijumaa iliyopita, mwandishi huyo alipigwa jichoni na risasi ya plastiki.
That's part of our political moment as well, where our president is out there, saying that journalists are the problem.
Hiyo ni sehemu ya siasa zetu pia. Rais wetu anaposema waandishi wa habari ndio tatizo, watu wengi wanaamini hilo na watu wengi wanaamini mamlaka tulionayo sasa.
And a lot of people do trust in the authority that we have.
Familia ya George Floyd wamedhamiria kipaumbele kiwe ni haki. Mama wa binti yao wa miaka 6 amesema alikuwa baba mwema na kuwashughulikia vyema.
Hatomshuhudia akikua na kukamilisha shahada yake. Hatomsindikiza siku ya harusi yake.
Karibu na eneo alipouawa, picha mpya ya George Floyd imeongezwa. Kifo chake sasa ishara mgawanyiko wa rangi na siasa za vizazi tele, ambapo inaonekana itachukua muda mrefu sana kumalizika Marekani. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Hasira zimesambaa nchini Nigeria kufuatia kuongezeka kwa mashambulio ya kikatili dhidi ya wanawake. Shauri la Uwavera Omosuwa limeibua ghadhabu kubwa zaidi. Akiwa anaitwa Ua, jina la utani, wiki mbili zilizopita mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 22 aliuawa kanisani. Dada yake anasema alibakwa.
Rais Buhari amelaani kile alichokiita kitendo cha kinyama, na katika hatua isiyo ya kawaida, uchunguzi wa shauri hili umehamishwa makao makuu ya polisi mjini Abuja. Familia ya Uwavera imezungumza na BBC kama anavyosimulia Zawadi Machibya.
When I got to the church,
Nilipofika kanisani na kuona damu iliyotapakaa sakafuni na silaha iliyotumika kumpiga, natokwa na machozi.
I shed the tears.
Hapa ndipo binti wa Umuzuma Johnson alipopigwa hadi kufa kwa kutumia mtungi wa kuzimia moto. Familia inasema alikuwa akijisomea kanisani hapa karibu na nyumbani kwao katika mji wa Benin ambako alibakwa na kuuawa.
Alikuwa na moyo mwema, mpole na aliyejihifadhi. Alikuwa somo yangu, alikuwa kila kitu kwangu, alikuwa mwema.
Uwavera ndio alikuwa amefanikiwa tu kujiunga na chuo kikuu cha Benin kusomea utaalamu wa viumbe microbiolojia. Alitaka kuwa muuguzi. Matumaini ya maisha yamekatiliwa bila huruma. Ukatili huu umesababisha maandamano mitaani katika mji wa Benin mapema wiki hii. Kumekuwa na kuchanganyikiwa kuhusu namna gani shauri hili lishughulikiwe. Familia ya Uwavera inasema polisi walikuwa wazito kuchunguza na kuchelewesha matibabu yake hospitali. Polisi wanasema walimkamata mtu mmoja na wanaendelea na uchunguzi. Ingawa msemaji wake amesema walikuwa wanashughulikia shauri hili kama mauaji na sio ubakaji. Lakini watu hapa wanataka majibu.
Rafiki yangu alibakwa akiwa amevaa hijab. Rafiki yangu alibakwa wakati anaogelea. Hizi ni taarifa tunazozisikia tena na tena.
Wiki iliyopita mashauri kama la Tina Ezekwe, binti wa miaka 16 aliyepigwa risasi na kuuawa na polisi mjini Lagos, nalo lilizua hasira za umma. Polisi wanasema maafisa wawili wanashikiliwa. Waziri wa nchi anayeshughulikia masuala ya wanawake anakiri kuwa hatua kali zaidi zinahitajika.
Yes, we want stronger measures.
Tunataka hatua kali zaidi ambazo zitatumika kuzuia haya. Sheria zipo kweli, tatizo kubwa ni utekelezaji wake.
And the laws are
Nina imani kubwa kwa mfumo wa haki na watu wa usalama na watunga sheria watabadilika bila shaka.
I strongly believe that the justice system and the security outfit and the lawmakers will definitely change.
Ya polisi watachunguza shauri hili kwa haraka. Si kawaida kwa rais kuzungumzia, lakini kuna wasiwasi kuwa pindi maandamano yakipungua, ukimya unaotokea kuhusu ukatili wa kijinsia na ubakaji utarejea tena na haki haitatendeka. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Uturuki imeanza taratibu ya kulegeza masharti ya kuepuka maambukizi ya korona, huku idadi ya vifo ikiendelea kupungua. Nchi hiyo ilikuwa na moja ya maambukizi yenye kasi duniani, lakini wataalam wa kimataifa wanasema imeweza kukabiliana vyema na janga hilo na kuepuka janga kubwa zaidi. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kabisa, Uturuki yenye watu milioni 83 ina wagonjwa zaidi ya 160,000 na vifo takriban 4,600. Fatma Abdalla anatuarifu zaidi.
Msiba mwingine Istanbul. COVID-19 bado inaua, lakini idadi ya vifo iko chini ukilinganisha na Uingereza au Marekani. Uturuki inasema nchi nyingine zinaweza kujifunza kutoka kwake, ikiwemo kutumia chloroquine. Dawa hiyo ya malaria imetajwa sana na Donald Trump kama suluhu ya corona, ingawa utafiti wa kimataifa unahoji juu ya hilo.
Mgonjwa anapowasili tu, tunampa chloroquine kama tiba ya msingi.
Binti huyo amewasili tu na atapewa dawa hiyo. Madaktari wanasisitiza kuwa chloroquine inasaidia kupambana na virusi vya corona, lakini sio silaha yao pekee.
Tiba muhimu ni oksijeni. Tunajaribu kuepusha wagonjwa kwenda ICU kwa kuwa kuingiza mipira hukuchukua muda. Tunaamini hatua hii inafanya kazi.
Nikiona wagonjwa wanapata nafuu, nafurahi sana. Nashangazwa pia wakati mwingine.
Hakim Sukuk ni miongoni mwa wanaopata nafuu baada ya kupata matibabu kamili ya chloroquine, oxygen na kuongezewa damu. Lakini wataalamu wa kimataifa wanaonya kuwa matumizi ya chloroquine sio salama.
Buradaki personel, doktorlar başta olmak üzere.
Kila mmoja alinihudumia vizuri. Ilikuwa kama niko kwa mama yangu. Hapa hospitali hata siogopi. Nahisi salama kabisa.
Lakini wataalamu wa kimataifa wanaonya kuwa matumizi ya chloroquine sio salama.
Right now, the science says that hydroxychloroquine
Sasa hivi sayansi inasema kwamba chloroquine haizuii maambukizi au kuwa kinga ya COVID-19. Sera inahitaji kuzingatia utafiti wa kisayansi, na bado wanatumia chloroquine licha ya taarifa hizi. Huo ndio wasiwasi wangu mkubwa.
Despite this data, and I think that is my biggest concern.
Lakini wafanyikazi hapa hawana mpango wa kubadili mawazo. Wanajivunia idadi ya vifo kuwa chini ya 1%. Wanasema ni muhimu kuwa mbele ya virusi, kutibu haraka na kwa nguvu.
In our country, we use
Nchini kwetu tunatumia dawa hii. Awali tulikuwa tukichanganya. Nchi nyingine zinachelewa kuwapa wagonjwa dawa hizi.
Je, kuna kujifunza kutokana na mapambano ya Uturuki na COVID-19? Pengine, lakini nchi hii ina vijana wengi na vitanda vya kutosha hospitalini. Kinachowezekana hapa haina maana kuwa kitawezekana kwengine. Fatma Abdallah, BBC.
Kwa miaka mingi taifa la Madagascar limetambulika kama mzalishaji mkubwa wa vanila yenye thamani ya juu sana. Ni mojawapo ya viungo ghali mno duniani na huzalishwa na zaidi ya wakulima 80,000 nchini humo. Hata hivyo, ustawi wa kilimo hiki katika siku za usoni unatiliwa shauku, hasa iwapo hitaji la viungo hivi litasalia finyu. Mwandishi wa BBC Biashara Lines Mwashigadi anasimulia zaidi.
Hili ni shamba la Nadege Rinito lililo kaskazini mwa milima ya Adanapa, Madagascar. Ni hapa ambapo 80% ya zao la vanila duniani hukuzwa. Yeye huvuna kilo 15 ya vanila kila mwaka. Kabla ya janga la korona kuzuka, Rinito alikuwa kati ya wakulima wachache ambao waliweza kuuza mazao yao katika muda ufaao.
Wateja hawaji tangu mwaka jana, kwa hiyo inamaanisha kwamba wakulima bado wako na mazao yao.
Rinito anategemewa na watu wanne katika jamii yake na kilimo hiki ndicho kitega uchumi.
Wateja wanaogopa kuja, na hii inamaanisha kuwa hakuna mtu atakuja kununua vanila zetu. Kwa hiyo tutakuwa maskini, hatutapata pesa.
Will be poor. We don't get money.
Kuna takriban wakulima 80,000, wengi wao wakitokea kaskazini mashariki mwa eneo la Sava, ambapo wanategemea zao la vanila kujikimu kimaisha. Kabla ya chamko la virusi vya korona, agizo la serikali la Malagesi lilikuwa tayari limeanza kutekeleza bei ya chini ambayo ni dola 350 kwa kila kilo kwa vanila nyeusi. Agizo hilo la serikali linatazamiwa kukamilika tarehe 31 mwezi Mei mwaka huu, hali ambayo inazua wasiwasi miongoni mwa wafanyabiashara wa zao hilo.
Uuzaji wa aiskrimu umepungua kutokana na kwamba watu wengi hawatembelei migahawa, na kwa sasa hatuwezi kukadiria hasa ni athari ipi tuliyopata kutokana na uwepo wa virusi vya korona. Serikali ya Madagaskar imesema kuwa itaendelea kutekeleza mipango yake na kuahidi kuwatetea na kuwalinda wakulima katika kipindi hiki cha sintofahamu.
Serikali ya Malagesi inasema kwamba itaendelea kutekeleza mipango yake na kuahidi kuwatetea na kuwalinda wakulima katika kipindi hiki cha sintofahamu.
Kwa sasa ni kama zao la vanila linauzwa kwa zaidi ya mataifa 61. Kwa hivyo tunafanya vikao vya moja kwa moja na kila nchi kujaribu kuwafikiana sawa na kutoa usaidizi kwa mashirika binafsi ambayo yanafikiria kuchukua mwelekeo huo.
Licha ya serikali za bara Afrika kuweka mikakati ya kukabili athari zinazotokana na virusi vya korona, wataalamu wanaonya kwamba katika siku, wiki na miezi ijayo hali huenda ikawa mbaya zaidi kwa wakulima ambao tayari wanasikizia makali haya kutokana na kukatizwa kwa shughuli zao za kawaida. Lakini kwa wewe ambaye unashabikia aiskrimu, hali huenda ikawa mbaya zaidi, maanake itakubidi ugharimu hela zaidi ili kuweza kupata aiskrimu unayoshabikia. Linus Mwashigadi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Hadi sasa kuenea kwa ugonjwa wa korona hakujaathiri mazingira, huku hewa chafu ikiwa imepungua duniani kote. Hata hivyo, wataalamu wanaonya kwamba mara tu dunia itakaporejea katika hali ya kawaida, viwanda vitazidisha harakati za kuimarisha uchumi, jambo ambalo litaathiri sana mazingira. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Wakati maafa ya virusi vya korona vikilemaza dunia, kitu kinachopewa kipaumbele hivi sasa ni kuokoa maisha ya watu. Kwa vile sasa serikali zimekuwa zikikabiliana na janga hili kwa kuwataka watu wasalie nyumbani, pia vile hata sasa hatusafiri sana na hata kununua vitu vingi. Haya yote yamenufaisha sana hali ya mazingira. Madhara viwango vya oksidi nitriti vinavyotokana na hewa chafu za magari imepungua kwa asilimia 40 katika mji wa Milan ambao ni mji wa pili mkubwa nchini Italy, ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka uliopita. Lakini sio Italy tu, bali katika miji mingine pia duniani. Na hata kiwango cha hewa chafu cha kaboni pia kimepungua kwa vile nchi hazitengenezi tena bidhaa nyingi na hazitumii nishati nyingi. China ndio inayoongoza duniani kwa kutoa hewa chafu ikifuatiwa na Marekani. Mwezi Februari, wakati wa kilele cha kuenea kwa virusi vya korona nchini China, hewa chafu ya kaboni ilipungua kwa asilimia 25 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Uchomaji makaa ni mojawapo ya athari mbaya kabisa inayochangia katika tabia nchi. Kiwango chake kimepungua kwa asilimia 36. Hivyo hizi ni habari njema tunazohitaji wakati kama huu, na inatuwezesha kufikiria jinsi gani hali ya mazingira yenye afya inaweza kuwa. Mjini Beijing ambako kwa kawaida ukungu huwa umetanda hewani, sasa anga iko safi kabisa. Lakini si hayo tu, uchafuzi wa hewa ni moja ya kitu hatari zaidi na kinachoua duniani. Inakisiwa kusababisha vifo vya watu milioni 7 kila mwaka na kupunguza uhai wetu kwa miaka 3. Kama kupungua huku kwa uchafuzi wote huu wa mazingira utaendelezwa, basi kila mtu atanufaika. Je, ikiwa tutapunguza sana kutegemea nishati ya kisukuku baada ya janga la korona na kuimarisha hewa yetu, je, tutapunguza uchafuzi wa mazingira duniani? Tukiangalia na kile tulichokiona zamani, haielekei hivyo. Wakati wa mdororo wa uchumi mwaka 2008, uchafuzi wa hali ya hewa pia ulipungua. Na hata makampuni na serikali zilijaribu kuinua uchumi baada ya uchafuzi wa kwanza hali ya hewa kupanda zaidi kuliko ilivyo kawaida. Huenda sasa ikawa hali kama hivyo. Hivi sasa dunia inahakikisha kwamba janga hili la sasa halitaathiri familia nyingi na kwamba hali hii ya sasa hatimaye ikishaimarika kutakuweko na ajira na usalama kwa kila mtu. Kwa sasa suala la kuhifadhi mazingira halilengwi sana. Ilikuwa lifanyike kongamano kubwa Scotland baadaye mwaka huu juu ya jinsi ya kupambana na tabia nchi, lakini sasa ndio umeahirishwa. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangazie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa wa kisiasa amefunguliwa mashtaka ya ubadhirifu wa zaidi ya dola milioni 50 za Kimarekani. Vital Kamerhe ambaye ni mkuu wa utumishi wa umma katika afisi ya rais alikuwa akisimamia mradi mkubwa wa miundombinu wa kuadhimisha siku 100 za kwanza za rais mpya Felix Tshisekedi nchini DRC. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Nje ya gereza hali ni tete. Kuna waliokuja kushuhudia kinachoendelea na kuna wafuasi wa kisiasa wanaounga mkono washtakiwa. Mkuu wa utumishi wa umma na mshiriki wa karibu wa kisiasa wa rais Vital Kamerhe ni miongoni mwa washtakiwa. Hii ni mara ya kwanza kwa mtu mwenye ushawishi mkubwa wa kisiasa nchini humo kushtakiwa mahakamani kwa tuhuma za kupokea hongo na ubadhirifu. Kuna washtakiwa wengine wawili katika kesi hii. Sami Jamal, mfanyabiashara kutoka Lebanon aliyetaka kuwasilisha nyumba zilizojengwa tayari kwa matumizi ya maafisa wa polisi na jeshi. Na pia kuna Jano Muima ambaye ni mfanyikazi katika ofisi ya rais aliyetakiwa kusafirisha nyumba hizo kutoka Uturuki hadi DRC. Wote wamekanusha mashtaka haya.
Kwa nini nimezuiliwa katika gereza hili? Kuhusiana na shtaka la kwanza, ningependa kuelewa ni jinsi gani Bwana Kamerhe na Bwana Jamal waliiba pesa kutoka Benki Kuu, kwani sikutia saini idhini ya malipo hayo.
Wiki iliyopita jaji aliyesimamia mashtaka haya alifariki dunia. Polisi wanasema alikufa kutokana na mshtuko wa moyo, lakini watu wengi wanahoji maelezo hayo.
Hatuelewi jinsi mtu ambaye alikuwa na afya nzuri wakati wa kusikiza kesi anaweza kufa ghafla.
Tunajiuliza ikiwa kifo chake ni sehemu ya mpango wa kuweka mtu anayeweza kushawishika kwa urahisi katika nafasi yake. Hii inaweza kusababisha tabu katika nchi hii.
Mahakama imeamuru uchunguzi ufanywe. Wafuasi wa Rais Tshisekedi wanahofia kesi hii itadhoofisha muungano wa kisiasa uliomhakikishia kupata uongozi. Beryl Ambani, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vilevile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasar, taarifa kuu usiku huu. Maelfu ya watu wameandamana, wengi wao kwa amani, nchini kote Marekani kwa siku ya 8 mfululizo kufuatia kuuawa kwa Marekani mweusi George Floyd akiwa mikononi mwa polisi. Wengi walikiuka sharti la marufuku ya kutoka nje katika miji tofauti. Hasira zimesambaa nchini Nigeria kufuatia kuongezeka kwa mashambulio ya kikatili dhidi ya wanawake. Shauri la Uwavera Omosuwa limeibua ghadhabu kubwa zaidi. Na hatimaye, huku wengi wakihangaika na kuenea kwa maambukizi ya korona, baadhi ya wakulima nchini Ubelgiji wamepata faraja kupitia hili. Inaitwa pozo la alpaka. Wanyama hawa wa Anne Sophie Villas wanaojulikana kama alpaka na wanasemekana kuwa kitulizo kizuri kwa afya na akili. Anasema inaweza kusaidia mtu sana kuimarisha afya. Huduma kama hiyo imetumika katika nyumba za wazee na vituo vya kutibu wenye matatizo ya akili. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Esther Kahumbi. Kwaheri.